Tuendelee na drama ambayo inakuwa ikiendelea zaidi kwenye mitandao kwa muda huu hapa kuhusiana na Diamond Platnumz kuachana na Zari the Boss Lady. Hii issue inaendelea kuwa kubwa na inaendelea kuchukua sura mpya kila siku, na watu wameendelea kuongelea tofauti tofauti kuhusiana na kilichoongelea baada ya Zari kuposti kwamba ameamua kumwacha Diamond, na wengine wakaanza kusema kumbe Zari ndio aliyeachwa na vitu kama hizo. Lakini kutokana na ushahidi uliopo kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz ambaye aliposti wimbo wa Mapacha Watatu kuachwa ni shughuli pevu, ikatufanya sisi tu verify kwamba Diamond ndo aliyeachwa na Zari. Lakini maswali yanakuja kujiuliza, mbona Diamond amekuwa hayuko serious sana kama alivyokuwa Zari? Yaani Diamond anaposti vitu kama utani, watu wanashindwa kuelewa ni kwamba ndio jinsi anavyoelezea hisia zake au ni kwamba hii issue watu wanazidi kuipa asilimia kwamba inawezekana ikawa ni kiki, kwa sababu mazingira ambayo wanayaweka inaonyesha kwamba hii ni kiki, hasa upande wa Diamond, kwa sababu yeye kwanza alichelewa sana kuiongelea, lakini pia amekuja kuiongelea kwa namna ya kirahisi sana kwa kuposti nyimbo na kuandika nyimbo, akaandika caption kuhusiana na nyimbo hiyo inaweza ikamuhusu, inamuhusu kwa wakati huo. Lakini pia akasema kwamba mwezi wa tatu hafiki, ameonyesha kwamba anaumia sana kuhusiana na yeye kuachana na Zari, na watu wameendelea kumpa pole na wasanii mbalimbali wameendelea kuingilia kati hii issue hiyo hapo na kutoa ushauri mbalimbali, ikiwemo Barnaba aliposti akimwombea msamaha Diamond kwa Zari, na watu wakaanza kumsema Barnaba kwamba kwa nini anamwombea msamaha mwenzie wakati yeye kwake yamemshinda na Mama Steve. Lakini hiyo haikuzuia watu kuendelea kumshauri Diamond. Hata mashabiki pia wameendelea kumshauri Diamond kwamba aendelee kuwa na Zari kwa sababu ndo mahusiano, ndo mtu anayemfaa. Amesema anaweza akadondokea mikononi kwa watu ambao ikawa ni hatari zaidi. So hivyo ndo ilivyo. Diamond ameonyesha kwamba kweli aliachwa, ameconfirm, lakini pia ameposti nyimbo kuonyesha kwamba anaumia sana. Yaani maumivu alionayo mwezi wa tatu hawezi akafika, atakuwa amefariki. Hiyo ndio issue ambayo inaendelea kuhusiana na Diamond na Zari. So kama unahitaji updates zaidi, tafadhali naomba uendelee kusubscribe na kufanya vitu viendelee kuwa vikubwa kabisa kwenye ulimwengu wako wa kujua taarifa.